Kisha mbele hapo pashakuwa kubaya tena mbele huko bwana. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea jana katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro, na Simba Sports Club mwenyeji akilala kwa mabao 2-1. Samson Baraka Mbangula, yule Samson ambaye alikuwa na Delila. Niko na mwalimu Yanga bwana.
Hapa pachakuwa kubaya.
Pisha mbele bwana.
Pisha mbele tushakuwa kubaya. Tunaenda kuwa mabingwa sasa hivi.
Ndio naenda kishingo.
Kisingo, kisi.
Umefurahi.
Samson Mbangula mtu badi sana.
Kama wa Simba.
Kaka, hakuna watu wabaya duniani kama jeshi la magereza. Yaani kuna wale wanasema fungua Fanta unye FFU, wazee wa virungu, alafu kuna jeshi la magereza. Yaani nenda magerezani,
Watu wa kurekebisha tabia.
nenda gerezani afu goma chakula. Afu kutana na kopro kama Samson Mbangula, ndio utahadisia uogoko.
Oh, Samson jana Simba kagoma kula chakula kafanyaje?
Kagoma kula chakula, kapigwa virungu vya ugoko mwenyewe.
Magoli yake vipi unaonaje yale?
Sikiliza, bahati mbaya bahati nzuri, hii ndio striker ambayo tunahitaji kwa sasa. Yaani yule ana tofauti na Clement Mzize, tunazungumza ile energy, skills na hiyo kudribble mpira. Yaani ni master kweli kweli. Sasa bahati mbaya na wachambuzi wengi hawamwangalii kwa jicho kubwa zaidi. Samson Mbangula mimi namjua tongea kwa magereza Ukonga, yule kwa Sentafu. Miaka hiyo wewe muuze Dennis Nkane kabla toka magereza kabla hajaenda biashara. Yaani yule namba yake Sentafu. Kazi ya Sentafu akitoka kwenda mbele anafanya vizuri zaidi kwa sababu anajua. Umeelewa sio? Ndio maana jana unamuona Inonga anatembea miguu minne kwa sababu kazi ambayo ashafanyaga miaka nyuma sana Samson Mbangula. Anajua steka anafanya hivi, afanya shughuli zake, anapiga tobo. Yaani magoli mazuri kabisa. Baka Mpenja anakuambia magereza natia virungu hapa Aishi Manula.
What a goal.
Analia hivyo ndo.
Hapa kapigaje kwenye kushangilia?
Pisha hapa ka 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 ka. Yaga.
Vipi tunaweza kusema sasa Young Africans ndio mmerahisishiwa katika safari yenu ya kwenda kuchukua ubingwa, tunaweza kusema?
Kwanza lazima tukubaliane. Nilikwambia kama Isaya unakumbuka na TV yako, kuna sifa za kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, categories of the champion. Kuna zile sifa kuu.
Character.
Zile sifa kuu za kuwa champions. Nikwambia sifa ya kwanza, unapokutana na title contenders, wale wagombea ubingwa, lazima uchukue point. Yanga ameshafanya hivyo. Lakini kuna zile timu za katikati zile ambao utaita middle team, ambao pamoja na kama Prison na kadhalika, ni lazima uwe unachukua point. Jenga picha, Yanga wako pungufu na Prison nyumbani kwao. Prison anakufa 2-1. Jana Prison wako pungufu Jamhuri, Simba anapigwa 2-1. Huyo Simba anataka kuwa ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hana zile sifa za kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara kwa sababu anakosa kukutana na watu ambao tunasema middle team pamoja na title contenders kuchukua point. Ndio maana mimi sikushangaa, lakini yote kwa yote nyie waandishi mtakuwa mashahidi. Simba ndani ya misimu miwili wana changamoto sana kubwa ya usajili. Na hii tunasemaga kila siku. Na nyie mnatakiwa mpaze sauti sana mwambie hii dunia. Kwa leo unamuona kabisa Fred ndio replacement ambayo umesema anachukua ya nani? Ya Phiri. Unaona kabisa ana zile hesiki za mfungaji. Unamuona ule Pao Majobe hana zile hesiki za Jean Baleke. Unaelewa sijui? Kwa makosa ya usajili yanasadifu sasa hivi. Leo unakutana na timu kama Prison, unamuona Chama anapotea kwa sababu tunasema Chama na zile sifa kukutana na timu ndogo ndogo ndio anaonyeshaga ile udambu dambu. Lakini jana Salum Kimenya anatembea naye mwanzo mwisho, haoneshi kabisa kuwa ni mchezaji ambaye ni hatari. Sasa kosa kubwa ambalo Simba wanalifanya ni katika usajili, na sisi wengine tunawashauri kwa nia nzuri sana kwa sababu tunapenda vilabu vyetu viende mbali zaidi. Katika usajili wanachokosea ndio haya ambayo yanatokea. Lakini unaona kwa ujumla kabisa Simba kutana na Prison miaka yote, sio jana tu wanapata challenge. Hata hiyo miaka mingine ambayo wanakosa ubingwa, Prison yani Simba wanapataga challenge. Hata miaka ambayo wanapata ubingwa, kama unakumbuka zile dakika za mwishoni za ile Simba ya kina Miquissone.
Kina Miquissone, anachomoa.
Ile dakika mwishoni kabisa, dakika 93.
Jose Miquissone.
Kwa maana yake kuwa kuna zile sifa za kukutana na timu, lakini kuna zile sifa ambao timu kama timu wanakosa kwa ujumla, ambao wanasema ni quality players. Kwa Simba hawana wachezaji ambao wataamua kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara wala kuwa bingwa Azam Federation. Na hiyo tulisema mapema, lakini sasa hivi ndio wanaonesha kabisa ule udhaifu wao ambao tulikuwa tunapiga makelele.